Alienda kwao,
Huyu alikuwa anatumia mogoka na huyu alikuwa anatumia mogoka. Hiyo ingine yenye niona alikuwa na nini?
alienda kwao kutoa wale watu kwa chang'aa.
Rasta huwezi tumia muguka peke yake akatibu bwana.
Oe.
Kuna zingine.
Kuna zingine.
Lakini acha niwaambie.
Kenye tumefurahia ni kwamba
Tutamtafutia vile atasaidika. Acha kwanza huyo ana
Lakini unafanya kazi mzuri.
unafanya kazi hata kwa wale
Hiyo ni kazi mzuri kabisa.
Yeah.
Kutoa hii vijana kwa street boss, sio kitu rahisi.
ambao bado wako hapa sasa hivi, najua kuna mwenye hata ameona tofauti ikimechange.
Unafanya kazi mzuri kabisa.
Tunafurahia sana wakati umefanya hivyo.
Sasa unajua reason why nafanya hivi, unajua kuna Wakenya wengi wako na pesa na wako na kazi kubwa wanaweza saidia watu wengine.
Tunafurahia kabisa.
Kuliko ya chief.
Na ile shida tuko nayo kwamba sisi Wakristo hatupendani. Ingekuwa huyu angekuwa Msomali, Wasomali wenzao angekuwa amemtoa amepeleka yeye.
Kitambo sana.
Ingekuwa huyu alikuwa Muhindi, wa India hawezi acha yeye ateseke.
Si uongo, lazima
Lakini sisi Wakristo mapasta wanakuja wanachukua picha na yeye wanatuma majuu, wanatumiwa pesa.
Ndio hiyo.
wanamwachilia.
Ameniambia hata alienda huko kwa Pastor Ng'ang'a asaidiwe, akaambiwa atoke na hizo nywele zake refu hapo.
Wachana pasta ng'ang'a.
Lakini sasa naomba sasa sababu nywele tumepunguza, aende pale kwa Apostle asaidie yeye, ampee kazi hata ya kucheza gitaa.
Akili yake ilikuwa ndefu sana, sasa imepunguzwa kidogo.
Wafunze yeye. Akili ilikuwa refu imepunguzwa kidogo. Unajua akili ni nywele.
Akili ni nywele.
But what I'm saying is this.
Imeenda sana.
Mtu wa Kristo tupendane, tusaidiane.
Kweli kweli.
Si ati mimi niko na pesa mingi nasaidia, ile kidogo niko nayo. Unajua unaweza nunulia mtu utumie 10K umchange na umtafutie kazi. Hao watu kwa street si kupenda kwao. Wengi ni mashida zimewaleta pale. Wengine ni depression. Ama ni aje?
Kabisa.
Kama huyu pia ni depression. Alikuwa na bibi akamwacha juu ya mukuchu. Pesa.
Mkwanjo.
Pesa.
By the way, kazi nzuri.
Simbaki piti. Sasa. Kumbe hapa ndio makao yako?
Hello.
Yuko ndio tunaelekea.
Eh.
Watu
Lakini hapo chini najua ni wapi. I know the place.
wangu. So that ye fit kama ndo watu na
Unaona raka amekuwa mzuri sana.
Asta.
Halo.
Haya, unaambia wasee aje. Wanasema unyoe.
Nyonyo.
Utapunguza kidogo.
Kidogo, kidogo, kidogo.
Mimi ndio naongea, wewe ndio unaongea.
Ha?
Nimesema hivi, niambia Kimani wa Kibora hizo vitu walitoa.
Iko sawa kabisa. Tiri napa.
Wapi hapo umesaidiana ushaiona?
Hmm?
So, nimemwambia
Wanasema wasalimie. Ha?
Nimewasalimia.
Sauti wanasema iko chini sana.
Nzuri.
Aha.
Kila wakati. Kila dakika. Fanya mema. Mambo la vizuri.
Naona sahii kuna mademu wanasema wanataka.
Mimi ya.
Ha?
hata kama
Uchukue na hii. Acha nianzie na hii. Sawa, twende.
kwa wale ambao mnanitizama, huyu jamaa ambaye ako hapa, Rasta wewe changamka bana. Alikuwa anakaa hapa kando ya barabara hapa. Hapa ndiye alikuwa ameweka makao amechafua. Kwa hivyo mnapotembea town, mnapata illegal structures, most of them zimewekwa na our street families ambao wameweka makao yao na wamechafua jiji. Na ndiposa tumsaidie, nikasema hatuwezi bomoa makao yake, ni kumsaidia tumtransform ndio tutoe hiyo makao hapo. Na vile tuliangusha chini, sasa tunataka mahala hapa tufagie pakuwe pasafi, ndio mtu akipita hapa town au apatani na illegal structures. Na pia kuna mwenye anauza mahindi huko juu, nataka nimwambie pia atoe, kwa sababu hao ndio wanaendelea kuchafua jiji, wanaendelea kuweka jiji likiwa chafu, alafu Nairobi inapatikana ikiwa chafu zaidi.
Miti pia angekuwa anauza miti hapa.
Ha?
Naona mtu wangu alikuwa anaanza kupanda miti ya avocado.
Wewe nani babu? Shika hii.
Ili angeuza miti ya avocado pale, naona Angekuwa amefanya pia kazi ya kuuza miti ya matunda.
Babu nishike. Nataka nirudie, kuna wale watu wananitizama saa hii.
Nyumbani ni Mwingi,
Mwingi, ulikuja Nairobi mwaka gani?
Juzi Sikuru, miaka 2000.
Eh? Mwaka 2000. So umekuwa ukilala kwa street. Umeishi hapa kwa miaka 25 ama wapi?
Nimekaa siku hapa, nimekaa siku mingi sana, nimekuja town
Eh? Eh?
nikapata
So umekuwa ukikaa kwa street for 25 years.
ya kila mahali nakaa hapa ndio nimepata.
Eh?
So napata watu wengi sana wamebaki hapa, sio mzuri, hii sio mzuri, hii sio mzuri.
Eh? Hebu ongea kwa sauti kwa watu wakusikie. Unasema watu wengine na? Watu wana?
Hapo ndio ulinipata jana baada ya kukaa hapa kwa muda.
Eh. Umeishi hapo miaka 25.
Hapa nimekaa mwaka na kitu.
Mwaka. Na umeishi kwa street for 25 years.
Hapa nimekaa street karibu miaka 10.
Miaka 10 na. Na watu wenu wako wapi?
Watu wetu mimi siwajui.
Eh?
Sasa hivi siwajui kabisa.
Baba yako anaitwa nani?
Yangu aliaga
Baba yako aliaga, mama?
hata mama.
So wewe ni orphan. Eh. So umekuwa, hii ndio imekuwa nyumba yako hii sasa. Na jana ulilala vizuri?
Na jana nimelala kabisa.
How was the night?
Hata sikusikia.
Eh.
Ya.
Hata asubuhi umeenda kuamsha ukifikiria umekufa.
Maisha ya baridi ngumu.
Eh?
Maisha ya baridi ngumu.
Maisha ya?
Ya kukaa kwa baridi ngumu mama.
Eh. Aha. So ungependa wale wa Kenya wanakutizama wakusaidie vipi?
Nisaidia sana ndio hiyo maisha.
Eh?
Hiyo maisha sihitaji kabisa.
Unahitaji hiyo maisha. Na ukipata kazi utafanya ama utaenda tena kutumia ile vitu? Ile kitu unatumia ni mira nini ingine? Hizo zingine utatumia ama utaacha?
Kazi nitafanya kabisa.
Eh. Ukipewa watchman utafanya?
Watchman ndio naogopa sana.
Eh?
Watchman naweza fanya lakini naogopa sana.
Mbona unaogopa kuwa watchman?
Ngumu sana.
Ngumu aje?
Huko.
Unaweza pigwa?
Tafanya kazi yote mimi.
Na ukipewa kazi ya kupanga magari kwa klabu, parking, kuelekeza watu, hiyo utafanya.
Kazi yote tafanya.
Ya watchman ndio unaogopa kidogo sababu unalala nje.
Kazi yote.
Utake kulala nje uteseke miaka 10 ukilala nje tena uende kulala nje. Yaani amesema hizi teseka akilala nje zaidi ya miaka 10 tena aende kulala nje. So Ras, unaambia aje wale watu machampion wako huko nje? Mheshimiwa Cherargei, naomba nikujibu. Umesema kwamba Nairobi ni chafu. Wale watu wamechafua Nairobi ni street families kama hao wenye wanajenga kando ya barabara. Hizo illegal structure ulikuwa unazungumzia. Kwa hivyo wewe kama senator, nataka uongee na senator wa Mwingi. Ni Mwingi ama ni Kitui?
Kitui.
Anaitwa Enoch. Mtu wake ndio huyo tumesafisha, tumetoa kwa street, sasa akuja amchukue apeleke nyumbani amjengee. Na pia ukitembea Senator Onyonka, wa Onyonka ako wapi? Ule Triman.
Mamuya,
Huyo pia alikuwa amechafua pale Jogoo Road, amejenga nyumba kwa barabara. Pia Mheshimiwa Onyonka, Mheshimiwa Cherargei senator, ambia Senator Onyonka pia wake ndio huyo pia tuliokota tukasafisha, tumetafutia kazi. Na huyo pia tutatafutia. Maseneta wote wa 47 kila mmoja aende kando ya barabara atoe mtu wake mwenye ako hapo. Atoe akijioshea akipeleka nyumbani akitafutia yeye kazi. Kwa sababu hamwezi sema Nairobi ni chafu kama wewe senator na watu wamechafua ni wananchi wenu. Wale wametoka nyumbani wakakuja Nairobi kutafuta maisha ikakuwa ngumu, wakaenda kuishi kando ya barabara na illegal structures. Mnaambia wewe, unaambia nini Senator Cherargei kama wewe nini? Mwenye alikuwa anakaa kando ya barabara.
Mimi kama Freeman ningelipenda sana yule seneta ambaye anafaa kuwa kuniongoza na kunielekesha maisha mazuri aweze kufika kunifikia haraka kabla tena nirudi kwenye kidimbwi kile nilitoka.
Tuliman. Uendelee kuchafua Nairobi kabla urudi kuchafua Nairobi.
Kabla nirudi kwenye ile shimo nilitolewa, akimbie faster sana anikute.
Eh. Niaje nako nayoni hivi ni njaa?
Akinikuta tuta
Ni usingizi? Eh.
Tu anasema ako njaa.
Ah, si njaa. Huyu unampeleka aenda dishi. Eh? Alikula vizuri akalala vizuri kama tajiri. Ulikula nini? Ulikula kuku? Ulikula mzuri. Umeikula hivyo? Ulikula vizuri for the first time. Msozi ya maana.
Pastor hata bado hajaamini kwamba yeye Na usingizi ya maana.
Na usingizi ya maana bado.
Kupigwa inapigwa.
Eh? Huyu utapea yeye kazi kama seneta yake hata kujia yeye leo. Nimewapatia 24 hours Senator Onyonka na Senator Enoch ule wa Kitui Wambua.
Wambua, Kitui.
Mkujia hawa watu wenu mwapatie kazi kabla niwachukue niwapee kazi. Kabla niwapee kazi, senators should provide solution for their people. So tuwapee kazi. Huyu ashapata kazi ya showroom ya kuuza magari, huyu unaenda kumpeleka ya kupanga magari. So that watoke kuwa street family, wakuwe watu wa maana kama sisi.
Sawa sawa.
Huyu ni ile baada hajaamini kwamba yeye ndiye ametoka hapo, sababu mapasta wamemtembelea wengi. Including Pastor Apostle Ng'ang'a alienda kwake huko akaambiwa atoke kwanza anyoe nywele kidogo. Lakini amesema hii nywele akinyoa anaweza panda juu. Ataenda Sayuni. Yeye aliwekewa na baba yake. Hata huyu alisema akinyoa atapanda Sayuni. So naomba Senator Cherargei, naomba muangalie watu wenu ambao wako kwenye streets, muweze kuwasaidia ili watoke kwenye streets, waishi kama wananchi wengine wa kawaida. Hebu tuende tuambie wale wa hapa. Eh?
Yule alikuwa anaishi hapa.
Oh, alikuwa anaishi hapa.
Nyumba yake ndio.
Eh? Amuone hata ameng'ara kuliko.
Sana.
Unajua shida inatesa Wakenya ni pesa. Shida ni pesa.
Sawa waziri.
Tumeng'oa watu wasipige. Yeah. Second, oyo ng'onyeta ngote yo moto ne ngamwe 70,000 hiyo ni ya. Kanjoka. Oyo mo abantu bana tuma hizo ebintu bya ne personal. Na kuba